Mtazamaji wa Bongo Plus TV, ni matokeo ya 5-1 kwenye dabi ya Kariakoo. Ni matokeo ambayo hajatokea kwa muda mrefu sana kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara ya mwisho 2012 Simba ilishinda magoli 5-0 dhidi ya Yanga. Yanga leo amelipa kisasi kwa kufunga magoli 5-1. Pembeni yangu hapa niko na shabiki wa Yanga mwenye umri kidogo, lakini nataka leo nizungumzie mchezo wa leo kwa sababu ni kijana mdogo, nimemtafuta, nataka tuzungumze naye. Anauzungumzaje mchezo wa leo? Yanga imevuka na magoli 5-1. Mambo vipi?
Oh, mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Jamal Halid.
Jamali?
Halid.
Haya, tuangalie huku kwenye kamera. Jamali Halid, niambie, leo mmetoka na ushindi wa magoli 5-1. Ulitarajia magoli 5-1 siku ya leo? Yanga mmetoka na ushindi wa magoli haya?
Sikutarajia kabisa.
Kipi ambacho kimesababisha haya mpaka matokeo yakatokea leo?
Ni kutumia nafasi zilizopatikana. Wenzetu Simba tuliona amepata nafasi nyingi ila hawakuzitumia vizuri. Ila sisi nafasi tulizozipata tulizitumia vizuri.
Umezitumia vizuri. Unadhani Simba walikuwa wameingia kwa kuidharau Yanga ama ni wachezaji wa Yanga wamewazidi ubora wachezaji wa Simba?
Kwa hapo tunaweza tukasema wachezaji wa Simba walikosa umakini.
Walikosa umakini. Hasa wachezaji gani hasa? Kwa sababu unapoangalia mchezo kuna namna, kuna maeneo fulani hivi, eneo la ulinzi, striker ama timu nzima ilipoteana.
Viungo walikuwa wana ushirikiano na mabeki.
Walikuwa wana ushirikiano. Kipi kwa kinaendelea pale katikati ulikuwa unakiona wewe?
Pale nilikuwa naona viungo walikuwa wakipoteza sana mipira.
Warudi kukaba. Kipindi cha kwanza Yanga wanafunga goli la kwanza, Simba walirudi wakasawazisha goli la Kibu Dennis nadhani lile pale, na wakaonekana kama wanapambana, baadaye Yanga akauchukua mchezo. Mwanzo walisawazisha. Kwa nini kipindi cha pili wakashindwa kutulia na kuweza kusawazisha? Kipi ulikiona Simba alishindwa kukifanya mpaka magoli yakawa ni mengi zaidi?
Simba alikuwa wakicheza tunasemaje? Tuseme walikuwa wakicheza kwa kusema ile hawa leo tunashinda, ndio kilichowaponza.
Mashabiki wengi wameondoka, wana huzuni sana, wengine wanalia. Unadhani mapenzi ya ama viongozi wa hivi vilabu wafanye nini hasa ili kuzuia maafa kama haya? Kwa sababu tumeona kuna wengine watu wamefariki hapa, wamepoteza maisha, wamefanyaje? Unadhani kipi kifanyike hasa ili kuzuia mambo kama haya?
Timu inatakiwa jitahidi, sio kuruhusu mabao. Watu hawakulia kwa ajili ya kufungwa kwa Simba. Walilia kutokana na magoli walioruhusu Simba.
Wamelia kwa sababu?
Kwa magoli walioruhusu Simba.
Kwa sababu gani? Magoli ni ya kizembe ama wamekuwa ni mengi?
Magoli yamekuwa ni mengi.
Ni mengi. Lakini kabla ya mechi watani zenu walikuwa wanatamba sana, wanasema Yanga ni mbovu, Yanga inabahatisha, Yanga inafanya nini? Lakini leo mmewaziba magoli mengi sana, mmewakata mdomo.
Ndio amenyamaza. Ndio maana unaona sasa hivi wanalia.
Ni mchezaji gani ambaye amekuvutia sana katika mchezo wa leo?
Azizi Ki.
Azizi Ki. Kwa nini Azizi Ki?
Ni mchezaji mwenye performance kubwa katika mchezo.
Ukimtoa Azizi Ki nani mwingine?
Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Amekufurahisha sana?
Sana.
Sana. Pengine una lipi sasa la kuambia mashabiki wa Yanga, wa Simba, kipi sasa mchezo ushatamatika, una lipi la kuzungumza?
Tuendelee kujitokeza viwanjani timu zetu zinapocheza. Tusianze kulaumiana, jambo limepita ndo limepita.
Simba ni timu mbovu, ni timu nzuri?
Simba ni timu nzuri sana.
Ni nzuri.
Ila leo imekosa umakini.
Imekosa umakini. Wajirekebishe wapi hasa kwa kuambia washauri?
Simba wanahitajika kutokaba kama anavyokaba leo.
Timu haikabi. Wanacheza kistar.
Tunaona kama Chama akienda mbele kushambulia huwaga arudigi nyuma kukaba, na ataporudi huwaga anatembea tu, hakimbia.
Hakimbii. Wajitume. Halidi, nadhani ulichokizungumza Chama amekiona, viongozi wa Simba amekiona, timu ikabe, si ndio? Jingine lipi unawashauri la mwisho? Usajili wao ni mzuri.
Usajili ni mzuri.
Manula kupangwa siku ya leo, kwa sababu wengine wanasema ametoka majeruhi lakini amepangwa katika mchezo wa leo. Ilikuwa ni sahihi ama angeaminiwa kipa mwingine?
Kupangwa ilikuwa ni nzuri, ila bora wangemweka mwingine.
Kipa mwingine kuliko Manula, sababu ametokea majeruhi. Halidi, mimi nashukuru sana wakati wako. Nikutakia usiku mwema.
Asante sana.
Asante sana.